Karibu katika channel yetu ya ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imefanikiwa kupunguza vifo vya watoto walio chini ya miaka 5 vikipungua toka 73 kwa kila vizazi hai 1000 mwaka 2010 hadi vifo 67 mwaka 2013 na vimeendelea kushuka hadi vifo 56 kufikia mwaka 2017. Waziri wa Afya wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed ameeleza hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kuzuia vifo vinavyotokana na uzazi. Amesema lengo la serikali ni kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi hadi 41 kwa kila vizazi hai 1000 ifikapo mwaka 2020 ikilinganishwa na takwimu za kuwepo vifo 73 kwa kila vizazi hai 1000 mwaka 2010, vifo 67 mwaka 2013 na mwaka 2017 vikiripotiwa vifo 56.
Tumeweza kuongeza idadi ya kina mama kujifungulia hospitali na vituo vya afya kutoka asilimia 42 tu mwaka 2010 hadi asilimia 56 mwaka 2013 na kushuka zaidi mwaka 2017 mpaka asilimia 66. Nasema tumepiga hatua kidogo, lakini bado vituo vya afya vimeongezeka, hospitali za wilaya zipo, za mkoa zipo, hospitali ya rufaa ipo. Naomba sana watu wakapate huduma hospitali.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Asha Ali Abdallah anasema mazingira mazuri ya utolewaji wa huduma bora za afya ikiwa jamii itavitumia vituo vilivyomo ndani ya wilaya zao.
Imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuimarisha utoaji wa huduma za afya katika ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya jamii, vituo vya afya ya msingi, hospitali za wilaya hadi rufaa ambazo zinatoa huduma za kitaalamu kwa lengo la kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Uzinduzi wa kuzuia vifo vinavyotokana na uzazi pia ulienda sambamba na uzinduzi wa boti ya kubebea wajawazito. Boti hii inaaminika itapunguza matatizo ya usafiri kwa wajawazito ambayo itahudumia maeneo ya visiwani, ambapo naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais na idara maalum za SMZ Shamata Shaame akawatoa hofu wananchi juu ya boti hiyo.
Tumeshapokea chombo ambacho kitafanya kazi hii ya kumsafirisha mama na mtoto, kumtoa kisiwa kimoja hadi kumpeleka kwenye hospitali zile ambazo atahitajika, ama tatizo lake linaelekeza apelekwe, ama ikiwa ni Chake Chake ama ni Wete ama ni mkoani. Lakini naomba niwahakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba kazi hii, kwa kuwa jukumu la kumtoa mwananchi nani mama kutoka kituo cha afya ama kijijini ama kisiwani aliko ni jukumu letu sisi.
Kupitia uzinduzi huo wa kuzuia vifo vinavyotokana na uzazi ulikuja na kauli mbiu wajibika, hakikisha uzazi salama, vifo vya uzazi vinaepukika, wajibika. Maneno basi, sasa vitendo, ambapo pia shirika la idadi ya watu duniani lilikabidhi boti. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.